Baada ya kusambaa kwa story kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize amezuiwa kushuti Zanzibar, ikiwa hiki ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo shughuli kama hizo ni kama zimesitishwa hivi kwa muda, kwa sababu ukiingia mtaani unasababisha fujo. Yeye ni msanii, ana mashabiki wengi na wakiingia mtaani watu wanaanza kumfuata na nini na vitu vingine kama hivyo. So yuko Zanzibar kwa ajili ya kushoot project yake inafahamika pia kama Zanzibar, lakini kwa mwezi huu imekuwa ngumu kidogo kwa sababu Harmonize amezuiwa kuendelea na kufanya video shooting yake, na hii imempelekea yeye kuweza kuomba radhi kwa Wazanzibari wote kutokana na hiki ambacho kimetokea. Alikuwepo huko na alisema videos 5 ambazo zinakuja hivi karibuni basi zitakuwa ni video ambazo zimeshutiwa huko, kwa sababu yuko huko kwa siku kadhaa kabla hajaamsha kwenda kwenye show yake ambayo itafanyika London. So hiki ndicho ambacho amekizungumza Harmonize na ameomba radhi sana. Hii ni video clip ambayo tumeipata kutoka kwa ndugu zetu Mshindo Online TV. Hii ni TV online ya Zanzibari na imeweza kulicapture tukio lote. So nimeweza kukusogezea hapa hiyo video clip ya Harmonize wakati anaomba radhi, na imekuwa fresh na nafikiri pia wameelewa kile ambacho amekizungumza, lakini sidhani pia kama ataendelea kufanya video shoot ya nyimbo zake mpaka hapo makubaliano hayo yatakapokuwa yamefikiwa. So hivi ndivyo ambavyo Harmonize alisimama mbele ya vyombo vya habari na baadhi ya viongozi wa sekta ya sanaa Zanzibar kuweza kuomba radhi kwa kile ambacho kilitokea. Msikilize Harmonize alafu utaniandikia comment yako hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Hii ni video clip kutoka Mshindo Online TV.
Yote ambaye amepata kero mtaani huko, tunaomba radhi, tusamehe, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuifanya Zanzibar iwe maarufu zaidi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwa proud na nchi yetu, kuwa proud na eneo letu. Kwa hiyo samahani kwa kero zote ambazo zimejitokeza, lakini pia tushukuru uongozi wa Baraza la Sanaa Zanzibar kwa kuwa karibu na sisi kutuelekeza kwamba inatakiwa hivi, next time tunakuwa tunajua kabisa kwamba taratibu zipo hivi. Kwa yote ambaye amepata kero mtaani huko, tunaomba radhi, tusamehe, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuifanya Zanzibar iwe maarufu zaidi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwa proud na nchi yetu, kuwa proud na eneo letu. Kwa hiyo samahani kwa kero zote ambazo zimejitokeza, lakini pia tushukuru uongozi wa Baraza la Sanaa Zanzibar kwa kuwa karibu na sisi kutuelekeza kwamba inatakiwa hivi, next time tunakuwa tunajua kabisa kwamba taratibu zipo hivi.